Tulikuja hapa mwendo wa asubuhi na tulikuwa na mwanahabari kutoka stesheni ya Nyota FM, kwa majina anaitwa Shoka. Lengo letu la kufika maeneo haya ni kuangalia situation ndani ya Kenya, na lengo letu ilikuwa pia ni kuaddress masala ya haki za kibinadamu namna zinavyokiukwa kwa nchi jirani ya Tanzania. Unfortunately, wakati tulipokuwa tunakaribia eneo la Lungalunga, tuliweza kusimamishwa na mmoja wetu ambaye alikuwa ni huyo Shoka kutoka kituo cha Nyota FM aliweza kushikwa, na waliomshika si maafisa kutoka Kenya, waliomshika ni maafisa ambao walijitambulisha, maanake walikuwa wamevaa plain cloth kutoka Tanzania. Tunakemea vikali kushikwa kwake na tunataka awachwe haraka iwezekanavyo, maanake hakuna kosa lolote ambalo amefanya mpaka yeye kushikwa.
Tumekuwa katika boda ya Kenya tukiangalia, tukitathmini masuala ya human right violation, maana yake tumepata distress call nyingi sana kuwa kuna watu wana shida huku na hapa na pale, na kufika tu hivi Watanzania waliona shati yangu wakaona imeandikwa Muhuri Muslim for Human Rights, watetezi wa haki za kibinadamu, wakaanza kutuandama polepole. Tulikuwa na mwandishi mmoja anaitwa Shaban Shoka. Sasa tukafikiri mzamzaa, mara wakamrukia Shaban, wale walikuwa wamevaa plain cloth, hatujui ni ila gani, lakini mmoja alijitambulisha kuwa ni usalama wa taifa. Basi sisi, mimi na wenzangu hawa wakereketwa, tukahepa, tukaacha hata gari pale, tukahepa, manake walikuwa wanatufukuzia physically, they wanted to arrest us. Hatukujua tumekosa nini na hatukuelewa ni vipi, lakini hivi tunavyoongea yule mwandishi wa habari ameshikwa na amebaki pale, wamekuwa detained na we fear for his safety. Na vile mambo yalivyo Tanzania, sijui utamfanyaje. Sasa tuna appeal tu kama Kenya inaweza intervene haraka haraka na ili aachiliwe, maanake tunahofia usalama wake. Shaban amebaki chini ya ulinzi ya Tanzania na amekuwa detained Tanzania.
Hivi ninavyoongea nyinyi tuko mbioni tunakimbia. Tumekimbizwa kutoka boda ya Kenya upande wa boda ya Kenya hapa Vanga, Horohoro boda. Kwa sababu ilikuwa tumekuja kufanya fact finding, tujue hali ya usalama ya Wakenya iko vipi, kwa sababu tunaona magari ya biashara ya kuji Kenya. Tulipofika pale tukiwa bado tuko upande wa Kenya, tukaona askari ambaye alijitambulisha kama usalama wa taifa na akaweza kumchukua mtu wa media ambaye anaitwa Shaban Shoka wa Nyota FM. Kwa hivyo naambia Wakenya, Shaban Shoka na wanahabari wengine wowote, mwanahabari mwenzenu ameshikwa Tanzania na hatujui hatima yake iko vipi. Alikuwa ameshikwa na askari wa Tanzania hapa Kenya. Sasa tunakusema hivi, lazima serikali ya Kenya iingilie katikati. Askari kutoka Tanzania hawezi kuingia Kenya na kushika Mkenya. Asante.